Uhali gani ndugu mfuatiliaji wa michezo na burudani, ni wakati na wasaa mwingine tena tukikutana hapa kupashana, kupeana pamoja na kujuzana mawili matatu huko kwenye viunga vya michezo pamoja na burudani zake. Mimi nikwambie kwamba taarifa zimekuwa ni nyingi sana mfululizo wa wiki hii. Kumekuwa na matukio mbalimbali kwenye viunga vya michezo pamoja na burudani hapa ndani ya Tanzania. Mashabiki wa timu zote ligi kuu wamekuwa wakienjoy na kufurahia makubwa pamoja na mageuzi, lakini pia mabadiliko mazito yamekuwa yakionekana haswa kwa virabu vyenye ushindani mkubwa hapa Tanzania. Nazungumzia Simba Sports Club pamoja na klabu ya wananchi, yani Dar es Salaam The Young Africans. Sasa mimi nikukumbushe na nikwambie kwamba Simba pamoja na Yanga moto unawaka kweli kweli kwa pande zote mbili, ikiwa tayari klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imekwisha beba lile kombe la Muungano na tayari wameshaanza kuonesha kwamba walikuwa wanaochukulia poa Simba safari hii bwana, wakae kwa kujipanga, watulie vizuri, wasubiri kuona balaa lingine la Simba. Na kinachosubiriwa ni mechi ya katika ligi ambayo kila mmoja yuko tayari kushuhudia mtanange huu, kuona ni nani kati ya Simba pamoja na Yanga ataweza kuibuka mshindi na kuweza kuondoka na ubingwa pamoja na historia hiyo. Sasa moto umepamba kati ya walimu wa pande zote mbili na head coach. Ukizungumzia upande wa Dar es Salaam Young Africans ambaye anabeba rekodi mpaka sasa hivi ya kuweza kuipiga timu ya Dar es Salaam mwenzake, nazungumzia Simba, kuweza kuzibuliwa mara kadhaa, na hii iliweza kutia hofu kubwa sana na shaka baina ya mashabiki wa Simba. Mashabiki walikuwa wakijifunza namna gani ambavyo wanapitia ugumu na mavumilivu kwa mashabiki wa Simba ulionekana kuna muda kutoka na kuacha kabisa madoa kwenye klabu ya Simba. Kila kona uliokuwa ukipita ulikuwa ukishuhudia watu wakizungumza kwa ubaya Simba, lakini kwa msimu huu sasa inaonekana Simba kabisa wamejipanga na ile chemistry, yani muungano wa timu kwa mashabiki umeshawekwa sawa, na jinsi ambavyo wanakuwa dimbani wana spread upendo ule unakuwa ni wa hali ya juu sana, kitu ambacho kimekuwa kikileta matokeo bora katika klabu ya Simba. Sasa walimu hawa kila mmoja amekuwa akitoa nondo zake na kupambana kwa nafasi yake kueleza namna gani ambavyo amejipanga. Tukianza na kocha wa Simba Steve Barker, kama inavyofahamika ni mtu ambaye amekuwa na vibe na ni mwalimu ambaye anazingatia sana nidhamu, heshima pamoja na historia kubwa ambayo ameweza kutoka nayo huko alipotoka kwenye baadhi ya virabu ambavyo amewahi kuvifundisha pamoja na takwimu za rekodi zake na matukio makubwa aliyoyafanya ndio ambayo yanamfanya mpaka leo kuwa Simba. Na ameongea kwa kusema kwamba yeye anaamini kwenye klabu ya Simba na wachezaji wake, sababu ametoa maoni yake na kupeleka na yale ambayo amekuwa akiyatamani kuyaona kwa klabu ya Simba kwenye uongozi, na yameanza kutimizwa, na anafurahi kweli kweli kuona anafanya kazi na watu ambao wamekuwa wakimsikiliza katika vile vitu ambavyo amekuwa akivipanga na kuvitaka kwenye masuala mazima ya kuboresha pamoja na kuweka miundombinu sawa ya wachezaji. Yote ni katika kuhakikisha kwamba timu inakuwa imara na inazidi kusonga mbele. Ili timu iweze kupiga hatua zaidi, inahitajika kwamba kila kitu kiweze kuwa katika mfumo na njia ambayo kila shabiki atashabikia kwa moyo pamoja na kuchangia michango yake kwenye klabu, haswa katika viingilio na kila kitu. Na kwa upande wa klabu ya Yanga tumeweza kuona kocha Pedro Soares Goncalves ambaye sasa hivi amekuwa ni kama gumzo sana kwa upande wa Yanga. Ni kutokana na malalamiko kadhaa, baadhi ya mashabiki wamekuwa wakisema kocha amekuwa na mifumo sometimes ya kubadilika badilika, hana mifumo ile ambayo imekuwa strong zaidi. Amekuwa ni mtu ambaye in short anabadilisha mara kwa mara wachezaji. Utakuta kuna mfumo fulani ambao una fit kwa mchezaji, yeye huwa ana change na kuja na mifumo yake ambayo mara nyingi huwa haichukui muda mrefu. Kitu hiki kimeweza kuwafanya mashabiki wa Simba pamoja na Young Africans kwa pamoja waweze kushambulia na kuweza kutupiana maneno ya hapa na pale. Yote hii inatokana na kwa kuwa klabu ya Yanga kuna time ilikuwa ikitoa through mara nyingi, kitu ambacho mashabiki kimekuwa kikiwaumiza. Lengo ni Yanga kuweza kupiga hatua kufika mbali, so kocha anatakiwa afanye makubwa na awe anawekeza zaidi katika time yake na kudedicate muda zaidi katika kuifanya timu iwe inapokutana na timu nyingine itafute magoli mengi pamoja na ushindi uliokuwa wa kibabe zaidi. Hayo ndio ambayo mashabiki wengi wa Yanga wamekuwa wakiyatarajia. Pengine wengine wanasema kuna mambo ya makocha kuweza kuvunja mikataba ama kutimuliwa na kumaliza mikataba na timu fulani. Hii hutokana na performance za makocha husika. Hivyo kocha Pedro Goncalves awe makini sana katika kuhakikisha kwamba anapambania ugali wake na nafasi nzuri, sababu ukileta ajizi watu wanakuondoa kwenye timu husika kama vingine walivyofanya.